Pia amefanana sana na wewe au na Jacqueline?
Kiukweli sisemi kwa ubaya, wewe mwenyewe umesema P is cute.
Amefanana sana na wewe au na Jacqueline? Yeah, he is cute, man. The kid is cute.
Yeah.
He is cute.
Wewe babake unamuonaje? Amefanana na mimi.
Ujua anachanganya saa nyingine namuona fana Wolper.
No, pia hajafanana na mama yake kiukweli. Yaani hii iko wazi.
Au labda weupe.
Kachukua weupe wa mama yake. Yeah, ile rangi. Lakini pia kwa kuwa ana shida shida yani, unajua zile. Kwa hiyo ndani AC, unajua sasa tunapita mashida mengi, mara tuko Makariakoo, mawapi, yeah, lakini pia akitoka ndani anaenda kwenye gari AC, anapokuta akiingia ofisini kwangu atakutana na AC, yani shida shida anaga.
Ngoja nikae vizuri na maswali magumu yanakuja. Ana kitanda chake mwenyewe.
Yeah, pia na chumba chake, sio kitanda chake mwenyewe.
Chumba chake mwenyewe ambacho kimecost shilingi ngapi chumba chake?
Yeah. Ile gharama haraka haraka.
Maana ni rich kid ujue yule.
Yeah.
No. He is a rich kid.
Wazazi wake tunamtafutia. Tunamjengea ufalme huo wa kishua.
Ina cost shilingi ngapi gharama chumba chake peke yake?
Chumba chake papa, kwa sababu nitakuonyesha, niliagiza China kabisa vitu vyake. Mama yake, kwa sababu nikimwonyesha kitu tu, hiki hiki nataka, hiki hiki nataka, kwa sababu birthday yake pia nilinunulia ile range ndogo, ilikosti kama milioni 4,500,000.
Kwa hiyo pia na range ambayo ina thamani ya milioni 4,500,000.
Tano, ya. Sasa unaona
Nina upo huko?
mama yake akiona kitu tu tunajinyima kwa ajili ya mwanetu, yaani unajua zile, sio kwa ubaya yani.
Kabisa.
Tunajinyima kwa ajili yake. Naye aishi, yani maisha ambayo hatujaishi sisi, aje kuishi hata pii, sio ubaya.
Kwa hiyo range yake tu ni milioni 4,500,000.
Yeah.
Kitanda chake kimetoka China ambacho kimecost shilingi ngapi?
Yeah. Kitanda nilinunua kama dola 1,200.
Dola 1,200 kwa hela ya Kitanzania kama shilingi ngapi?
200. Kama milioni 2 hivi na kitu.
Milioni 2 na kwa mpaka sasa hivi ana kama milioni 7 ya gari na kitanda.
Na urembo rembo tulompambia pale.
Na decorations, eh?
Yeah.
Ni wallpaper.
Mamake sio, unajua mamake ni mtu wa decor kabisa. Anafanya decor mama yake. Kwa hiyo anajua hivyo vitu aleve vipi.
Kwa chumba cha pili kina thamani ya shilingi ngapi?
Kinaweza cost hata milioni 10.
Sasa kabisa ukiangalia kweli vitu vidogodogo vina cost hivi hasa kwenye decorations.
Inaweza cost, yeah. Yeah. Na mamake mambo anaweza.
Kwa chumba cha pili kina thamani ya shilingi milioni 10.
Yeah.
Gari ujue hilo.
Sasa lakini hatuchukui kwa pamoja. Unajua zile, labda leo kimeingia kitanda, kesho kimeingia kitu hiki, sio kwa pamoja.
Na anavyokuwa analala usiku labda anaamka mna ile like a ring ya kulia ile.
No, akiwa analala, kwa mfano, anakuja, unajua kuna tumtengenezea design ya mlango ambao anaweza kaufungua. Kwa hiyo akiufungua hivi, anakuja moja kwa moja kugonga chumbani kwetu.
Na kuna kamera chumbani kwake.
Hivi hamna, hatujamwekea.
Inabidi mwekee kamera.
Ya muhimu sana.
Kwa sababu watoto wanakuwa alafu watundu.
Tutamwekea watundu, kama pia ni mtundu sana.
Namweka hapo na mkuta yuko kule. Kwa kamera ni muhimu sana.
Lovey dovey.